Mama mchungaji, ili asije akaathiri huduma. Huyu mama akiathiri huduma, huduma haitatulia. Jamani, wengine si tuna ushahidi wa macho kabisa. Mwanamke akiamua kuharibu huduma, unadhani huduma mpaka kuja kutulia inachukua ni muda gani? Si muda mrefu. Na kupoteza waumini wengine muhimu, wanapotea. Wanasema kama ndio hivyo hatuwezi. Mpaka kuja kujitambua kwamba baba hakukosea. Imechukua miaka na imegharimu na huduma inasambaratika. Kwa lazima muhakikishe mko karibu na huyu mama, umshauri, na yeye ni mtu. Muombee. Ni kama nilivyosema, msomeshe na kufanya na mambo mengine. Mungu atawabariki. Kwa sababu
Katibu, tuitikie hawa mama nao wasikie hiki. Naona wanakula mwaka mzima.
kuna makundi mama mchungaji ataletewa. Kuna idara ya wamama, idara ya wababa, idara ya wazee wa kanisa, idara ya watoto, idara ya ujenzi, idara zote kanisani. Hayo makundi huyu mwanamke anatakiwa kuyalea na kuyashauri. Sasa jamani, hana maombi. Mama mchungaji ndio amechakaa tu, yuko kama mimi hapa. Mama mchungaji ndio yuko si ajielewi. Anadhani akapata mamama mazuri kama mwanangu Naomi hapo. Yeye akasimama akasema
Wewe hujachakaa.
Mama hujachakaa, uko sawa.
Futa hiyo kauli.
nafuta, nafuta.
Wewe umependeza.
Likasimama li mwanangu kama li Naomi likasema yeye iye. Mama mchungaji akasema na mimi hapa nalingana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wamama tumekaa tumfanane huyu mama, tumtunze na tumfanane.
Kuletea soda ujue hujachakaa.
Amen, amen. Mungu akulipe, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waumini wanataka wapendeze. Yaani unajua nilienda kanisa fulani. Wacha niwaambie sasa. Wamama wachungaji tunataka mwashauri hasa kwenye mavazi. Fikiria mama mchungaji anapovaa nguo imevuka magoti. Alafu anakaa mbele za watu. Unataka kutuletea kile kikoi chako ulichokiweka mfukoni ndio kifunge hapa mbele. Bahati mbaya na anointi wangu mwenye funzo amekivuta. Alafu mbele ya washiriki. Mshauri mchungaji, mama mchungaji kuvaa mavazi yanayostiri heshima ya mume wake. Kwa sababu gani? Unamwonaje mama mchungaji anavaa nguo kwa kweli mpaka unaona naam. Unajua naam. Pako wazi, pako wazi, pako wazi. Yaani hii pako nakaa nasema hivi huyu. Yaani anatembea nguo imevuka, nimesema imevuka magoti. Aka hapa. Aka hapa. Ni kabaya sana mwanaume akikaona. Ni kabaya sana yaani mwanaume anaweza akaahirisha mambo yake akabaki. Hakuangalii usoni, anabaki anakaangalia kale. Mwingine ni mnene kana shimo zaidi. Mwanaume anatafakari vitu vingi. Mwambie mama, wewe ni mama yetu, tunakupenda. Tunaomba basi uvae tu nguo kwa sababu wewe mama unatazamwa na wengi. Vaa tu nguo mama ambayo inamheshimisha baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si akakoma, si anajifanya, ngoja tumuone. Likiharibika si tunafurahi. Hapana, mshauri huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Mnunulieni huyu mama nguo na mafuta mazuri, afanane na wamama wachungaji wale wazito wazito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Biblia inasema hivi, Bwana akasema si vema Askofu Mafuru awe peke yake. Aliona upweke wake akaona si vema, tamtafutia mtu ambaye anafanana naye. Sina mimi nafanana naye. Mimi nyumbani kwetu naambiwa tu, mlikutanaje nyinyi mtu na ndugu yake? Maana mnafanana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile idara zitakazokuja chini yake, huyu mama atasimama nazo vizuri, kwa sababu kwanza ameombewa, ameshauriwa, kuna vitu amewezeshwa. Kuna wamama wale wamama watu wazima wakubwa kama mamangu madam. Huyu kimwili enzi zile ningekuwa ndio hivyo tena, ningekuwa kifunga mimba wake. Huyu huwa anakaa na mimi ananiambia hivi na hivi. Mshaurini mama mchungaji, nyinyi wa mama mliomzidi umri. Mshaurini hata mambo ya ndani, mshaurini. Asiharibu nyumba, asiharibu ndoa, asimvuruge huyu baba. Hakikisha anamwombea namna gani, anamlinda kivipi mume wake. Anaposimama hapa sio mume wake, hapa. Unaona sasa hivi nimesema nani? Askofu wangu. Mume wangu tukitoka hapa, huko ndani ni mume. Hapa lazima, ndio maana heshima ya baba inakuja kushuka na waumini kumwona mwepesi mwanamke.
Mshaurini huyu mama asimrahisishe mwanaume, yaani akawa akamfanya kuwa mwepesi hata madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wamama wachanga ambao tunawapokea huku kwetu, lazima tukae sisi wamama ambao tuna kidogo tumejitahidi jitahidi, kaa na hawa wamama wachanga. Mwenyekiti wa kitaifa upo, tunakutegemea sana, hata na mimi nakutegemea. Hakuna mtu asimame asema mimi naogopa. Hakunaga simba jike wakaogopana na simba jike mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Simameni na huyu mama mumsaidie ili kanisa lipate nguvu. Anasema inashauriwa kuwa naye awe na ofisi kanisani kwa makanisa yaliyoendelea kiuchumi. Mimi ninayo, japo bado ina mambo mengi. Ninayo ofisi hapa ya katikati. Lazima mama mchungaji awe na ofisi yake. Nimesema makanisa yaliyoendelea yanamuinua mama mchungaji, yaani hata kama mume wake hayupo, hakuna mtu alishazoea tu injili ya baba kwamba baba akiwa yupo hata kanisani siendi, kwani yule mwanamke ataniambia nini? Wewe huna nidhamu na tena wewe ni muasi. Huo ni mwili mmoja, inakuwaje ujaribu kutenganisha? Kama hana nguvu ya Mungu, mwambie mama, nataka tuwe na maombi ya siku 5, Mungu akupe nguvu ya Mungu ya kutuhudumia. Hakunaga Mungu dhalimu atamnyima nguvu huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa atasimama na kuipiga gongo mpaka sikio watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie huyu mama kwa sababu ni muhimu, awezeshe kwa vitendea kazi ili kutoa huduma ofisini kwake, akimsaidia mchungaji kwa kuwa ni mshauri mzuri. Mtu huyu anaelewa maarifa yake katika elimu ya neno la Mungu na elimu ya ulimwengu. Nimekwisha kuizungumzia. G, matunzo ya afya. Bila afya hakuna kazi nzuri. Mchungaji hawezi kusimama akiwa na afya mbovu. Tunamwona baba yetu hapa akiendesha faa lisali 1.5, yani ni kama dakika 10. Atunzwe na mwanamke kiafya. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani watu ambao tumeanza toka hili kongamano limeanza, hata leo tutalala usingizi, nadhani tutaamka kesho saa 6. Kuna kazi za ziada. Kuna kazi za ziada tunazifanya, hatulali. Kwa lazima watu wanapotoka mahali hapa wahakikishe afya ya baba yao na ya mama yao ziko vizuri. Jamani, uwe na tabia ya kuamka asubuhi na kumsalimia mchungaji wako. Baba, halo, mmeamkaje? Vipi hali ya huduma ya jana ulivyotumika, unajisikiaje? Mimi huwa na tabia ya kumuuliza babangu, vipi mapafu? Vipi unajisikia? Akiniambia nimechoka. Kwa hiyo kuna vitu najua nifanyeje huyu baba kumpunguzia vitu fulani. Namwambia basi baba lala. Ngoja nifanye fanya na baba. Na kila namwambia nenda tu kapumzike ulale. Aya, pumzishe mapafu. Wakati huo nimeandaa tangawizi, labda tangawizi nzuri ambao akinywa basi itapita na ile hali ya tangawizi, majani ya chai mazuri yanaenda kumtengenezea hali ya kupumua kuwe vizuri. Hey, jamani ukiondoka hapa hakuna mshirika anampigia mzee baba watu simu kwamba baba umeamkaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe, ili tujue afya ya huyu baba, tuwe na tabia ya kumpigia mchungaji wako simu, mpigie simu, mjulie hali. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie baba tunakuombea, tunajua umefanya kazi wiki nzima, tunakuombea baba. Sio washirika wa kupotea Jumapili mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe afya ya mchungaji iko vizuri. Pia kanisa linapaswa kutenga fungu maalum kila mwezi kwa ajili ya matibabu na familia ya mchungaji. Tunaelewana hapo viongozi? Wachungaji ambao viongozi wenu wako hapa, lazima hili somo likakae vizuri. Na mimi nimesema mwaka huu nitatembelea matawi yote.
Amina. Karibu.
Kanisa litenge fungu kwa ajili ya afya, kwenda kucheki. Sijasema msubirie aumwe. Muwe na tabia ya kumwambia baba 50,000 hizi akakacheki vitu vyote vya kwenye mwili, tujue mapema kitu gani tukitibu kabla hakijaleta madhara. Si tunampenda baba yetu? Sasa hiyo jina la baba naona litazaa kitu kizuri. Tunataka kuona utendaji kwa viongozi, wasimame vipi? Tenga pesa kila mwezi huyu baba akacheki afya. Sio tunakuja kusikia tu alikuwa anaumwa nini, figo zilifeli, zilianza lini, hatujui. Hakuna utaratibu wa kwenda kucheki afya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna utaratibu wa kumuuliza baba umeamkaje, vipi, unajisikiaje? Atakwambia labda miguu inachoma choma, imechoka, ina joto, labda nilivaa viatu muda mrefu. Yaani hilo hatuna. Kwa hiyo lazima viongozi tuwe na badiliko.
Bwana Yesu asifiwe. Ili kumwezesha huyu baba kuja kusimama tena wiki inayokuja. Ikiwezekana mtengenezee bima inayorahisisha maisha. Sasa hivi maisha ni bima jamani. Hebu mchungaji ama familia ya mchungaji imepata tatizo kubwa ambalo waumini hawawezi kulibeba na hana bima. Tupige tu picha. Tupige picha wote. Kanisa halina uwezo wa kutoa milioni 5 kwa wakati huu na huyu baba hana bima. Unadhani nini kinazaliwa? Mauti. Kwa lazima kanisa litenge fungu la kila mwezi kwa ajili ya kwenda kucheki afya ya huyu baba. Na sio hivyo tu, atengenezewe bima. Nilisema hata jana, mtu mmoja hawezi kutuzidi sisi, tuko 30. Tengenezeni bima kama kweli tunampenda. Hili jina la baba ama jina la mchungaji tunataka kulihakikisha kwa vitendo. Jana nilisema wewe unasema una imani, huyu anasema nina matendo. Tuonyeshe imani yako isiyokuwa na matendo, na huyu atuonyeshe matendo yake tunayoyaona. Nani hapo mwenye kupigwa baba? Yes, huwezi kusema una imani alafu huna matendo. Hapo lazima tunajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaambatana na matendo, ndipo tutakapoenda vizuri. Kwa lazima tuhakikishe huyu baba anakaa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine walishaweka fedha ya mchungaji akaunti benki, inaingiaga tu. Akihitaji kitu, yani anaenda tu kwenye akaunti. Haina haja ya kusumbuana. Fulani lete shilingi ngapi kwa ajili ya baba. Walishajiwekea utaratibu viongozi walioendelea kwamba labda kila wiki mimi nitakuwa natoa 5,000, haina haja mchungaji siku hizi kuna utaratibu, message zinaingia kwenye simu. Nasikia tu titi titi, pesa ya kanisa imeingia kwenye akaunti yako baba. Kurahisisha mambo fulani. Tunarahisisha huduma ya huyu baba ikae vizuri. Afya ya akili, nilisema afya ya akili ya huyu baba ikae vizuri. Anatuangalia sana sisi viongozi. Analiangalia sana kanisa ambalo hivi sisi ndio kondoo wake. Tukubali kukatwa manyoya. Tukubali kukatwa manyoya. Na kondoo yeyote ambaye hakubali kukata manyoya, huwa anafanyaje? Anasema huyu sasa mwaka jana alikataa na temu, ngoja tumchinje tu. Sasa afadhali hata kondoo analiwa nyama kabla hujatupwa pale. Biblia inasema hapo utakapotupwa adui naye anakuinda, anakubeba juu kwa juu tena kwa furaha. Nashtukia alikuwa mwimbaji mzuri, leo anapiga muziki ba. Huku umetemwa. Ukitemwa hapa pale shetani anakudaka vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhakikishe afya ya mchungaji na familia yake inakaa vizuri. Nimesema wachungaji tumekubaliana kupima afya, kucheki afya zenu. Ni muhimu mchungaji kuwa unacheki afya yako. Wakati mwingine mnachanganyikiwa akili ni kwa sababu yani unakuwa fulani ameugua, amechanganyikiwa tu, amekuwa kama mwewe. Tatizo lilitokea mbali sana. Tatizo limeanzia mbali sana, hakuna utaratibu wa kucheki afya. Na mimi siwalaumu nyinyi, ninawalaumu viongozi ambao hawaoni. Mchungaji ana miaka 5 kwenye huduma. Hakuna mtu alisema mimi nataka nimpe mchungaji 10,000 akacheki afya. Sasa ni magonjwa madogo madogo 10,000. Kwa hiyo lazima tukae vizuri na wachungaji, wasije wakachanganyikiwa baadaye. Unajua wanachanganyikiwa. Anaona hivi, sina fedha kwenye akaunti, familia yangu haina kipato, kanisa langu halijui kwamba huwa naugua. Huyu baba anapoona tu nimelala kitandani pa, jambo la kwanza familia yangu sijui, tayari amepigwa. Sijui itaishije, yani tayari amepigwa katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima tuhakikishe sisi tunakaa vizuri kabla huyu baba hajapigwa katika ulimwengu wa roho. Tuboreshe afya ya mchungaji na familia yake kwa ufanisi ili huduma ya kanisa ipate kutendwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usinijie. Nitaka naomba usinisemeshe. Mwisho wa kazi, kustaafu. Mwisho wa kazi au katika mabano naweza kuweka kustaafu. Ni mtazamo wa watu wengi kwamba kazi ya uchungaji haina mwisho. Yaani hakuna kustaafu. Watu wengi ndio walikuwa wanajua hivyo. Huu ni mtazamo wa mtu mmoja, lakini pia lazima tujue upande wa pili kwa mchungaji. Tusiseme mtu anakuwa na miaka kama umri wa Lemi Wangala ambao alikuwa anatetemeka kwenye maiki, alafu tukadhani kwamba atasimama na kutuhudumia vizuri. Akiwa anatetemeka hivyo, jamani, atatuhudumia kweli? Simama, watoto wangu, Bwana Yesu asifiwe. Si tunajiongeza tu tumstaafishe baba akae kwenye kiti. Kwa hiyo lazima tujue kwamba uko umri wa kustaafu, hasa viongozi.